Waliochujwa uchaguzi serikali za mitaa walegezewa masharti. Siku ya Uhuru Disemba 9 kitaifa sasa kuadhimishwa katika kanda mbalimbali. Mwaka huu ni zamu ya Mwanza. Naam, karibu na unaweza pia kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ. Naam, serikali imetangaza kufuta vigezo vingi ambavyo hapo awali vilielezwa kutumika katika kuwachuja wagombea kadhaa waliokuwa wameonyesha dhamira ya kutaka kushiriki kwenye uchaguzi wa mwezi huu wa serikali za mitaa. Hatua hiyo ilisababisha vyama vikuu vya upinzani vya Chadema, ACT Wazalendo na Chauma kutangaza kujitoa kwenye uchaguzi huo. Uamuzi huu wa serikali umetangazwa leo huko jijini Dodoma na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo wakati akiongea na waandishi wa habari, ambapo amesema kwa uamuzi huo hakuna haja kwa sasa kwa wagombea wa vyama vya pinzani kuweka mpira kwa pani. Mwandishi wetu Sheila Mkumba alihudhuria mkutano huo.
Swala la uchaguzi wa serikali za mitaa limegumbikwa na sintofahamu tangu kuanza kwa zoezi la uchukuaji fomu, na hii leo Waziri Jafo anajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutolea ufafanuzi zaidi.
Hakuna mpira kuweka nini kwa pani, hakuna kukimbia hapa mpaka kieleweke tarehe 24 mwezi wa ngapi? Wa 11. Wale wote waliochukua fomu na kurejesha wote wataenda kushiriki katika uchaguzi huu wa serikali ya mitaa tarehe 24 mwezi wa 11, isipokuwa wale ambao watakuwa na maeneo yafuatayo. Hawa ndio kama mtu nani ana sifa hizi fulani, manake hata kama alichukua na kurejesha, basi wale wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi hao watawadisqualify, hawezi kuingiza. Jambo la kwanza, kama sengine ile fomu aliyorudisha yeye sio Mtanzania, hatuna sababu ya kumuingiza. Hiyo ndio moja ya disqualification. Lakini hajajiandikisha kwa sababu sifa ya kanuni yetu lazima ajiandikishe katika mtaa husika. Kama hajajiandikisha katika mtaa huo, hawezi kuongoza kiongozi katika mtaa huo. Kwa hiyo manake kama amechukua amerejesha, lakini hajajiandikisha katika mtaa husika, huyo manake hataweza kuingia katika kundi hilo. Ama singine kama amejiandikisha mara mbili, manake amevunja kanuni zetu za uchaguzi. Mtu kujiandikisha mara mbili ni kosa. Kama sengine kilichomtoa ni kwamba amejiandikisha mara mbili, huyo sasa atakuwa amekosa fursa hiyo. Ama amejidhamini mwenyewe kwamba amechukua fomu, unapika mwenyewe, unakula mwenyewe, unamaliza mwenyewe, unaosha vyombo mwenyewe. Manake kwa mujibu wa kanuni, manake ameenda nje ya kanuni kabisa.
Jafo pia akazungumzia swala la kampeni.
Sasa wasimamizi wa uchaguzi wataanza kupokea ratiba za kampeni kutoka vyama vya siasa kuanzia leo tarehe 11, tarehe 10 mwezi wa 11 2019 hadi kesho jioni. Basi vile vyama mbalimbali vya siasa viweze kuwasilisha kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa lengo kwamba kutengeneza ile ratiba jinsi gani vile vyama vitaweza kushiriki vizuri katika zoezi la kampeni.
Wakati TAMISEMI ikitoa taarifa hiyo, vyama vya Chadema na ACT Wazalendo bado vimeendelea kushikilia msimamo wake wa kutokushiriki uchaguzi huo.
Tutakwenda mbele zaidi, tutamwandikia Waziri Jafo kama waziri wa TAMISEMI na wasimamizi wake wa uchaguzi kuwapiga marufuku kutumia jina la Chadema na nembo ya Chadema katika uchaguzi huu, kwa sababu tayari sisi tumekwisha jiondoa katika uchaguzi huu.
Watu watakaotaka kugombea nafasi zozote katika taifa hili lazima wawe wanatokana na ridhaa ya vyama vyao. Yani kwa maneno mengine, vyama viwe vimewapa kibali au ruhusa ya kwenda kugombea kupata kura kwa wananchi. Chama kikijitoa, wagombea wanajitoa na inaishia hapo.
Tumeagiza mamlaka zetu zote kwenye chama kuwaondolea udhamini hawa 149 waliowapitisha, waondolee udhamini.
Pili, au wale wagombea waliopitishwa waandike barua kwenye mamlaka zinazohusika wajiondoe wenyewe.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, kata, vitongoji na vijiji unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu na kampeni kuanza Novemba 17. Sheila Mkumba, Azam News.
Watu wasiojulikana wamechoma sehemu ya ofisi ya mtendaji wa kata ya Soweto katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro na kuteketeza baadhi ya nyaraka zilizokuwa katika ofisi hiyo. Moto huo ulianza majira ya saa 7 usiku wa kuamkia Jumapili kabla ya kuzimwa na majirani wa ofisi hiyo. Polisi katika uchunguzi wa awali walikuta mafuta ya petroli na kiberiti katika eneo la ofisi hiyo. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira ameitisha kikao cha dharura cha kamati ya ulinzi na usalama akisema kuwa uchunguzi kiini cha tukio hilo unafanyika ili kubaini kama lina uhusiano na hujuma za kisiasa au ni uhalifu mwingine.
Watekelezaji wa uchomaji huu waliacha kiberiti ambacho pia kilionekana ndani kikiwa na njiti pamoja na msokoto wa bangi. Moto umeunguza sehemu ndogo ya jengo na nyaraka zilizokuwa karibu na madirisha. Sio nyaraka zote kama ambavyo taarifa zingine zinataka kupotosha. Mpaka sasa na tangu tukio hili lilipotokea, serikali imechukua hatua za awali ikiwa ni pamoja na kuwakamata na kuwahoji washukiwa ama watuhumiwa wa jambo hili. Inaweza kutokea kwa sababu sasa tumeanza kukamata washukiwa mbalimbali, wao watajieleza na wanapohojiwa dalili zitajitokeza kama kuna masuala yote ya kisiasa au la.
Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa dini kujitathmini kwenye nafasi zao ikiwa uongozi wao ni wa kupigiwa mfano. Waziri Mkuu ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu kwenye sherehe za Maulid ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizofanyika kitaifa jijini Mwanza. Amesema Mtume Muhammad alikuwa kiongozi aliyefanikiwa katika nyanja zote, hivyo viongozi wa sasa wanapaswa kuiga tabia yake ya uongozi.
Ndugu Waislamu wenzangu, katika kipindi hiki tunachoadhimisha mazazi ya mtume huyu mbora wa daraja, hebu nasi kama viongozi waumini tujiulize na tujitathmini. Je, ni kwa kiasi gani tunamuenzi kwa kufuata mwenendo mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, ni kwa kiasi gani uongozi wetu umekuwa ni wenye kuacha athari njema kwenye nyoyo na fikra za waumini wetu? Ndugu Waislamu, nimetoa maswali haya kama chagizo kwa viongozi wetu wa dini kujitathmini na kuja na majawabu ya kwa nini kumekuwa na ugomvi wa kugombea uongozi mahali kadhaa, wakati mwingine kwenye misikiti yetu na hata taasisi zetu za dini. Hivyo basi, tutafute majawabu ya maswali haya kwa ajili ya waumini wetu ambao tunawaongoza wakati wote.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu ametumia hadhara ya Maulid kutangaza sherehe za uhuru kwa mwaka huu kwamba zitafanyika kanda ya Ziwa jijini Mwanza baada ya kuridhiwa na Rais Dr. John Magufuli sherehe hizo kitaifa kufanyika katika kanda mbalimbali.
Na kwa kuwa mkoa wa Mwanza ni moja kati ya kanda tulizonazo na kamati yake imeonyesha uwezo wa kuratibu sherehe za kitaifa, Mheshimiwa Rais pia ameridhia tarehe 9 Disemba mwaka 2019 isherehekewe hapa mkoani Mwanza, jijini Mwanza. Mwanza inayo historia ya kuwa ni kuwa na wazee miongoni mwa wazee waliopigania uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuridhia kuileta sikukuu hapa wala hajafanya makosa.
Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa akiwa kule jijini Mwanza. Huko Zanzibar, usiku wa kuamkia leo, Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein aliwaongoza wananchi visiwani humo katika sherehe za Maulid ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku jamii ikiendelea kuhimizwa kupambana na vitendo viovu ambavyo vinaonekana kukengeuka misingi ya dini na maadili ya jamii. Mwandishi wetu Alisa amehudhuria katika maulidi haya.
Ni sherehe za Maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo zinafanyika katika viwanja vya Maisara mjini Zanzibar.
Waumini wakitakiwa kuendelea kukemea vitendo viovu ambavyo vinaitia doa jamii na kusababisha kuongezeka kwa vitendo vya udhalilishaji nchini.
Bani Adi min at-taifati an-najjariya.
Kumezuka wimbi la matukio ya ajabu sana na ya kusikitisha, matokeo ambayo yapo kinyume na utamaduni, silka, adabu, murua wa mtu, bali yanakwenda kinyume na maamrisho ya dini. Ubakaji wa watoto ulienea, kufanya mapenzi kinyume na maumbile, wanaume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume, matusi na kufedheheshana katika mitandao ya kijamii, uporaji wa mali za watu na kadhalika. Hayo yote hayakubaliki, si katika tamaduni za dini wala si katika tamaduni za wanadamu.
Waislamu wamefurahi na kujumuika pamoja katika siku hii adhimu ya kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Baada ya kuripotiwa ufisadi na ubadhilifu ndani ya chama cha ushirika wa akiba cha mikopo cha Kurugenzi SACCOS, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ameagiza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya uhujumu uchumi viongozi pamoja na wanachama wa chama hicho waliohusika na upotevu huo wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 2. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anaeleza zaidi kutoka Arusha.
Mhusika aliingiza ile hela akaitoa hapo chapu.
Kurugenzi SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na kukopa kilichosajiliwa kisheria kwa namba AR mkwaju 241 mwaka 1990 kwa lengo la kuwahudumia wanachama watumishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha na hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Maagizo ya Waziri Hasunga yanayofuatia malalamiko ya muda mrefu ya wanachama yanayohusu kudhulumiwa akiba zao na waliokuwa viongozi.
Mimi hapa nilipo ni mgonjwa. Hiyo hela yangu nimeweka hapo ndio mwisho wa maisha yangu.
Amana milioni 60, yani ile fedha zangu za kustaafu. Kwa hiyo mimi sikuonja, sikufurahia kustaafu kwangu.
Upo ushahidi usiokuwa na mashaka kwamba watu wamefuja fedha, hela zimeliwa, wananchi wanahangaika na kuteseka. Lakini mamlaka zote zinazohusika ndani ya wilaya na mkoa zimekuwa zinashindana tu kupiga hadithi.
Hatutaki kesi hizi zichukue sijui miezi mingapi. Hapa tunachohitaji ni hela. Mtu ana gari, ana nyumba, sijui ana ardhi, ana kiwanda, ana mashamba, yote yachukuliwe, mengine yatajulikana huko.
Kurugenzi SACCOS inatajwa kudaiwa zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zikiwa ni fedha za mikopo kutoka asasi za kifedha pamoja na amana za wanachama. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Na bado angalia nasi katika Habari Wikendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, tuende kwenye mapumziko mafupi. Ya Habari Wikendi. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetoa tathmini ya awali kuhusu mitihani ya kidato cha 4 inayoendelea kwamba imefanyika kwa utulivu na hakuna taarifa yoyote inayoripotiwa ikiwemo kuvuja kwa mitihani hiyo. Katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Dr. Charles Msonde ameyasema hayo akiwa mkoani Mbeya na akatangaza kuanza rasmi kwa mitihani ya upimaji wa kitaifa kidato cha pili na ambayo inaanzia Novemba 11 hadi 22 na mitihani ya darasa la 4 kuanzia Novemba 20 hadi 21 mwaka huu.
Na kwa upande wa watahiniwa wa kidato Cha pili, tuna jumla ya watahiniwa 602,502 waliosajiliwa kufanya upimaji huu wa kidato cha pili. Kati ya watahiniwa wavulana wako 288,925 sawa na asilimia 47.40. Wasichana wako 320,577 ambao ni sawa na asilimia 52.60. Kwa upande wa watahiniwa darasa la 4, jumla ya watahiniwa 1,783,638 wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa kitaifa wa darasa la 4. Na kati ya watahiniwa hawa waliosajiliwa, watahiniwa 901,786 sawa na asilimia 50.56 ni wavulana, lakini wasichana wako 881,852 sawa na asilimia 49.44.
Huyo ni Dr. Charles Msonde, katibu mtendaji wa NECTA. Kilimo cha zao la vanila nchini huenda kikaimarika kutokana na wanunuzi, wasindikaji na wauzaji wa zao hilo kuwahakikishia wakulima kununua kiwango chochote cha vanila kitakachozalishwa hapa nchini. Bei ya kilo moja ya vanila kwa sasa ni shilingi 110,000, ambapo zao hili hutumika kuongeza ladha kwenye chakula na vinywaji, lakini pia hutumika kutengeneza manukato na vilainishi. Mwandishi wetu Enos Masanja anaarifu zaidi.
Vanila zao la viungo ambalo kwa sasa hustawi katika maeneo yenye mvua inayofikia mililita 1250 kwa mwaka na kiwango cha joto kinachofikia nyuzi joto 27 kwa kipimo cha centigrade. Kwa sasa mikoa michache nchini inalima zao hilo ikiwemo Kilimanjaro, Kagera, Morogoro na Mbeya, lakini kilimo hicho bado hakijatazamwa kama mkombozi kwa wakulima. Hali hiyo imeamsha ari kutoka kwa wadau mbalimbali wa zao hilo kutoka mataifa 15 duniani kote ambao wamekuwa na kongamano la siku 5 mjini Moshi lenye kulenga kuhamasisha kilimo hicho kwa kuzingatia ubora unaokidhi mahitaji ya soko.
So there's great future. Beans are great.
Nadhani kuna matumaini mapana.
I saw Tanzania beans long time ago, but they're much better now.
Kwa sasa naona vanila kubwa. Niliona vanila ya Tanzania muda mrefu uliopita, lakini kidogo walishuka kuzalisha.
They were great there, but people abandoned the vine and the farm is working hard for them to find them and start production again.
Lakini sasa wadau wanataka wanyanyuke waanze tena uzalishaji.
Wakulima wa zao la vanila wanaomba serikali kuchangamkia fursa hiyo na kuweka mkazo unaostahili.
Kwa hiyo hivi sasa tumeshukuru hii kampuni ya NEI kutufikia ambapo hatukutegemea. Tumepata mkombozi wa kutukomboa maeneo yetu yote ya wilaya ya Mvomero.
Kwenye kanda ya mkoa wa Morogoro, wilaya zote karibu zinalima, yaani zina udongo unaostahili wilaya zote. Ukienda Ulanga, ukienda nani Kilombero, ukienda Morogoro Kusini, yani haya mazao yanastawi kwa wingi sana.
Tanzania kwa sasa ina wakulima takriban 5,000 wanaolima vanila ambao wamekuwa wakiwezesha upatikanaji wa hadi tani 6,000 za zao hilo kwa mwaka. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Rais wa mashirika ya kipapa ya kimisionari ya Kanisa Katoliki Askofu Damian Dallu amesema nchi ya Tanzania inakumbwa na changamoto ya shughuli za kimisionari kutokana na shughuli hizo kufananishwa na shughuli za uwekezaji. Askofu Dallu ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya ibada ya misa ya kufunga mwezi wa pekee wa kimisionari na kuwakaribisha wakurugenzi wa mashirika hayo iliyoongozwa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, iliyofanyika kwenye viwanja vya Msimbazi Center jijini Dar es Salaam.
Hivyo hakuna haja ya kujumuisha wamisionari wageni kuwa ni waajiriwa wa kigeni. Wameajiriwa na nani? Hivi sisi maaskofu kweli tuna uwezo wa kuwa na fedha ya kutosha kuwapatia ajira hawa wamishonari wanaokuja hapa? Tutawalipa nini sisi? Tunaomba sheria hii iondolewe kabisa kisheria kama ilivyoingizwa kisheria kuwabana wamishonari wanaofanya kazi za kitume katika nchi yetu.
Kanisa limegundua kwamba pia tunahitaji kutekeleza utume huu kwa kuwajengea watu uwezo, na ndio maana kanisa linajihusisha na utoaji wa elimu bora kwa watu. Ni utekelezaji wa amri ya kutumwa, kwamba watu wakielimika Watajua namna ya kuamua kwa busara maisha yao.
Na ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na hapa namleta kwako Nuru Mbura.
Naam, habari za usiku, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache ya pwani ya kaskazini. Hali hiyo pia ya mvua nyepesi inatarajiwa katika mkoa wa Morogoro, huku maeneo ya nyanda za juu kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Katika maeneo kanda za Victoria, maeneo ya Mwanza pamoja na Bukoba yanatarajiwa kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo magharibi mwa nchi, hususan katika mkoa wa Kigoma. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya shwari kabisa, huku hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi, kwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini, na kwa pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Kwa hapo kesho, katika maeneo mengi ya visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na mkoa wa Tanga tunatarajia kuwa na hali ya mvua. Mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi, huku katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam inatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha juu cha joto kwa mkoa wa Kilimanjaro kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30. Katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi fupi vya jua katika baadhi ya maeneo ya Musoma, Mwanza, hali kadhalika katika maeneo ya Bukoba, huku maeneo ya Shinyanga yakitarajiwa kuwa na hali ya ukavu, vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 katika maeneo haya. Magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku maeneo ya Tabora pamoja na Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha juu cha joto katika maeneo haya kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 33. Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa hapo kesho, vipindi virefu vya jua, huku baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na vipindi vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 28 katika mkoa wa Morogoro. Nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na vipindi virefu vya jua, tunatarajia kuwa na hali ya mvua, huku kiwango cha juu cha joto kinaendelea kupanda hadi nyuzi joto 30 katika maeneo haya ya Songea. Basi tumalize utabiri huu katika maeneo ya Lindi na Mtwara, ambapo kwa hapo kesho maeneo machache yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vya jua, kiwango cha juu cha joto kiwa nyuzi joto 32. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa kwa usiku huu.
Na tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa kuangalia miongoni mwa taarifa tulizokuletea usiku huu. Waliochujwa katika uchaguzi serikali za mitaa walegezewa masharti. Siku ya uhuru Disemba 9 kitaifa sasa kuadhimishwa katika kanda mbalimbali. Mwaka huu ni zamu ya Mwanza. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa kwa niaba ya timu nzima na kushukuru sana kwa kuwa nasi na nikutakia usiku mwema.